Mtoto wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 6 anadaiwa kubakwa na mzee wa zaidi ya miaka 60 katika kata ya Nyatukara, mtaa wa Geita Road, eneo la Mabanzini, wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Wakizungumza na Redio Sengerema, wakazi wa Nyatukara ambapo tukio hilo limetokea, wamesema kuwa kitendo cha baba huyo kumbaka mtoto wa miaka 6 kimewasikitisha, huku akiiomba serikali kuongeza adhabu kali kwa watu wanaofanya unyama kama huo kwa watoto.
Tofa ni mkazi wa eneo hili la Nyanchenche Road. Mi nimesikia tu kelele kelele za watu zimetokea, nikatoka nje, maana nilikuwa kwenye biashara yangu hapa. Nikakuta sasa watu wamejazana huko nyuma ya mabanzi, tukaanza kuuliza nini. Kulikuwa na wamama waliokuwa wanamkimbiza na mbaba, wakasema sasa huyo mtoto yuko wapi? Mtoto yupo kule kanalia tu, kanaelekea kule, kameenda shule. Mfuateni huyo mtoto tupate ushahidi. Hapo sasa wananchi wenye hasira kali wengine wakaanza kumchapa, kumpiga vibao, wakamfuata mtoto, wakamleta mpaka kwenye tukio hapa maeneo ya Mabanzini, ndo wakaanza kumhoji sasa. Akasema sijambaka, nilikuwa naye tumo kwenye lijumba, lakini sisi wazazi tumeumia kwa kweli, tumesikitishwa.
Naitwa Saulo James Nyatukara. Kitendo kama hiki, mtu kama huyu takiwa aonywe miaka 30 kabisa, yani bila huruma, kwa sababu ni kitendo ambacho kimeonekanika, kila mtu kaona.
Naitwa Mekitila George Kefa, ni mkazi wa Nyatukala. Nimeshuhudia kwa kweli, ni tunasikitika kwa mtoto wetu kufanyia kitendo cha kinyama kama hicho. Tunawalinda wale watoto wa chekechea, tunawapeleka shule na kuwarudisha kenda darasa la kwanza. Wakiwa wanatoka shule tunawafuatilia kama wamefika nyumbani, lakini wakati wa kutoka shule waga tuendi kule shuleni. Kwa huyu kaka aliyefanya kitendo cha kinyama kwa mtoto, nilikuwa naomba jeshi la polisi au serikali yenyewe imchukulie hatua kali.
Kwa kweli imenisikitisha sana, mpaka watu kupiga simu polisi. Polisi walipokuja ndio wakaja wakamchukua huyu jamaa, lakini kitendo alichofanya ni kitendo kibaya sana. Sasa kwa kweli picha ni mbaya sana. Sasa unamlea mtoto, unamsomesha, alafu kitendo kinatokea cha hivyo, kweli ni aibu kubwa sana.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyatukara Pelana Bagume amesema mtoto huyo amefanyiwa unyama huo akiwa anatoka shuleni katika jengo la California, huku akilani vikali tabia zinazofanywa na baadhi ya wanaume katika jamii.
Kwanza mimi mpaka nashindwa tuseme la kusema. Kila siku haya matukio yanatangazwa kila siku, hivi umekuwa wimbo na wala watu hawajitambui kwamba hili ni kosa. Mimi kusema kweli, hasira nilizonazo mimi nafikiri labda kurudishwe kama zile mboko za wakoloni. Hao watu labda wao wanaanza wanachalazwa viboko kwanza, kwa sababu ni kitu cha ajabu. Hivi wao nafikiria mtoto mdogo. Mimi ninachoiomba tu serikali, labda adhabu ibadilishwe, kwa sababu hao watu kila siku tunasikia maredioni, kwenye taarifa za habari wamebakwa, lakini kitendo kile kile bado kinarudiwa. Sasa labda tutafute mwarobaini mwingine.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii katika kituo cha afya Sengerema Konsolata Magaka ameomba wazazi kufuatilia watoto shuleni ili kuwanusuru na vitendo vya ukatili vinavyofanywa na baadhi ya watu.
Kwa kweli hili tukio la kubakwa huyu mtoto wa darasa la kwanza limenisikitisha sana, kwa sababu ni kitendo kwanza kibaya, mtoto amefanyiwa kitendo kibaya, na kama mimi kama afisa ustawi wa jamii pia kama mzazi, kwa kweli inaumiza sana, ndugu mtangazaji. Wazazi tulio wengi kweli tumejisahau kutekeleza majukumu yetu, kwa sababu wazazi tulio wengi tunaangalia ni kitu gani maslahi ya hawa watoto, lakini kuangalia kwamba usalama wa watoto wengi tumejisahau. Hivyo tujitahidi wazazi kama wazazi tuangalie usalama wa watoto wetu.
Hata hivyo, jeshi la polisi limefika katika eneo la tukio na kumkamata mtuhumiwa kwa ajili ya taratibu za kisheria. Nikiripoti taarifa hii kutoka kata ya Nyatukara, naitwa Ana Elias.